Bongo Trendy TV.
Ya Marekani imekuwa gumzo nowadays. Wasanii mbalimbali wanaenda kufanya show Marekani. Msanii kama Diamond Platnumz tour yake ipo karibuni, kama sio baada ya wiki 2 ama hata wiki 3 huenda akatia timu kule kufanya tour yake. Lakini msanii Harmonize anafanya tour na tiketi zake zinakuwa zinauzika kweli. Kiingilio chake kinaanzia dola 70 mpaka 100 kama sikosei, kwenye Amazon niliona kuna clip moja hivi. Lakini gumzo tu kwamba hajazi. Do you think ni kweli kama Harmonize hajazi kama watu wanavyomponda?
No. I don't think kama ni kweli and siwezi kuizungumzia kwa ufasaha zaidi hilo kwa sababu mimi sipo huko kushuhudia, ila nadhani kinachoendelea tu ni chuki ambayo tayari watu wanayo. Umeona Diamond ana watu kutoka upande wa Harmonize wanaomchukia, na Harmonize ana watu kutoka upande wa Diamond wanaomchukia, na Alikiba hivyo hivyo ana watu kutoka upande wa Diamond wanaomchukia. Kwa hiyo huwezi kufanya show watu wakaingia na chata hapa kwenye mimi ni team Diamond na ukajua kwamba huyu labda ni mtu kutoka team Diamond au labda huyu ni msanii anayemkubali Diamond ila akaja tu kwenye show ya Harmonize. Mara nyingi unakuta labda pengine mtu anaingia mapema, sawa, anaingia muda ambao labda show haijaanza kuamsha, sawa, pengine Harmonize yupo jukwaani kweli, lakini watu wanaendelea kuingia. Kwa sasa yule anakurekodia clip mapema wakati watu wanaendelea kuingia ingia tena, na target kabisa sehemu ambayo kuna kijiuwazi uwazi. Hicho hicho anakirusha, atamtumia Baba Levo, atamtumia sijui nani, basi na wenyewe wataamka nacho kwenye Instagram. Hivyo hivyo kwa Diamond naona sasa hivi Karima Story kaanza kama kumnanili, kaanza mapema kumpashapasha kwamba hey, tuone na wewe kama utajaza au utaenda kufanya kwenye arena. Zote hizo ni battles tu, kwa sababu tayari kwenye mitandao tunaona kwamba kuna baadhi ya watu wanawasupport msanii fulani na kuna baadhi ya watu wanamsupport msanii fulani. So na pia swala la kuto kujaza sio surprise. Unajua mziki pia hautabiriki. Ndio maana mpaka kesho kesho kutwa wakina Jay-Z wakina nani wanafanya promotion ya show zao. Ni wasanii wakubwa wakina Kanye wanafanya promotion kubwa kubwa kweli kweli. Maana utasikia leo Kanye na Kim Kardashian wamegombana, mara utamwona Kim Kardashian ghafla kaingia kwenye show ya Kanye. Zote hizo ni stunts kwa ajili ya kufanya kitu, yani watu wakisubiria kwa hamu. Kwa hiyo swala la kujaza, I don't think kama wasanii wanatakiwa wapaniki nalo sana. Usipojaza haimaanishi kwamba upendwi, ila inamaanisha tu kwamba sio kila siku ni yes. Kuna siku zingine kuna no, alafu kuna siku zingine kuna ile kwamba hautegemei, unapata watu beyond your expectations. Watu waache kuvunjana moyo, sio vizuri, sio vizuri kwa sababu yule Diamond au yule Harmonize au Alikiba au Barnaba, Benpo, msanii yoyote, Nandy, Zuchu, nani akienda nje anaenda kutafuta riski. Sasa sisi inatakiwa mtu anapofanya vile kule, umeona? Ndio maana utaona mtu kama nani, naona juzi Mange kaposti nini show ya Diamond, mara ataposti show ya Harmonize, kwa sababu itabidi ifike pahala watu wasapotiane hivyo, ili wasanii wetu nao wakienda nje wajaze kama wakina Wizkid juzi kafanya show kajaza kinoma noma na kafanya show Marekani. Eti Barnaba tena Burna Boy hivyo hivyo, umeelewa? Kwa kujaza kuto kujaza, mimi nadhani Harmonize show zake anafanya vizuri, hata kama ndo wanasema anafanya kwenye club wanafanya vizuri, wabongo hawana dogo.
Kwa kweli ni bora upate faida kubwa, ni bora tu waingie wachache lakini pesa yako imerudi, au ni bora ujaze uwanja pesa yako isirudi?
Inategemea. Ukijaza uwanja pesa yako isirudi ni kwa sababu unajipromote na kutengeneza mazingira ya kulipwa zaidi kwenye show zinazofuata. Kwa hiyo unataka kuwaonyesha promoters kwamba unaweza kujaza. Lakini ni kuto kujaza na pesa yako irudi pia na yenyewe it's good kwa sababu your account inazidi kunenepa. Account yako ya benki inazidi kunenepa, lakini machoni mwa watu, watu wanazidi kuamini kwamba huyu mtu labda au mbona kama hapendwi hivi. Ila hawajui kwamba you've been paid dollars and dollars ku perform kwenye hiyo show. Vyote viwili vinategemeana. Vyote viwili vinategemeana. Yeah.
Ukiangalia 02 Arena ni uwanja mkubwa sana. Wasanii mbalimbali huwaga wanajaza. Kuna baadhi ya wasanii wakubwa kabisa duniani, wengine hawabahatiki kujaza, lakini nowadays tunaona kama Wizkid alitoa tiketi zake na dakika 18 tu zilikuwa ziko sold out. Hiki bongo bongo, kwa nini wasanii wa kibongo bongo hatuoni wakithubutu kwenda kujaribu kufanya show katika nchi kama ya Uingereza na kujaza Arena 2?
Kwa sababu bongo kwenyewe hapa tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Yaani tunashindana wenyewe kwa wenyewe ndani ya Ya ardhi ya Mama Samia mpaka nje ya ardhi ya Mama Samia. Kwa hiyo kama tunashindana ndani ya Bongo na nje ya Bongo, sidhani kama iko kitu kinaweza kikategemewa kufanyika leo wala kesho. Hata hao wenyewe wa nje wanampenda Wizkid kutokana na kwamba ukiangalia nyumbani Wizkid anapendwa. Umenyelewa? Na yeye pia ndio maana ukuta anapata support. Wizkid na David walishakuwa na issue kubwa sana, lakini waliamua kuiclear na wanasapotiana. Umeona? Bana the same thing. Kwa hiyo wasanii wa Bongo kujaza nje, labda wawe na support ya wasanii kutoka mataifa yanayojielewa. Otherwise competition ya hapa ndio inakwamisha wasanii wetu kuonekana wakubwa hata nje ya Tanzania, kwa sababu Diamond ameenda kwa ajili ya tuzo za BET, ila huku ushabiki mwingi ni kwamba asipate tuzo. Very bad. Diamond ameonekana sio anapiga piga picha na wasanii wa nje, ushabiki wa huku ni kwamba yeye ndo kaomba picha. Mara watu wanamfuata hadi Snoop kwenye ma DM. Kwa hiyo I don't think kama itakuwa ni leo wala kesho wasanii wa Bongo kujaza hiyo arena. Ni ndoto.
Tukiangalia video ya Diamond hiyo kashuti Hanscana. Tukiangalia Naanzaje kashuti Hanscana. Ni video kali kabisa kwa sasa hivi naweza kusema. Simaanishi kama madirector wengine wanafanya vibaya, wote wanafanya poa. Ni kweli kwamba Kenny hayupo tena karibu na watu wa WCB Wasafi?
Yani kwamba Kenny hayupo kule? No. I think nishazungumzaga na Kenny juzi kati tu hapa tulivyoonanaga kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nilimuuliza pia kuhusiana na hilo. Ila yeye alichonihakikishia ni kwamba hana shida na Diamond. Na alionyesha kabisa hadi message za chatting zao kama siku moja nyuma hivi ya ile siku ambayo tumeonana. Ila kinachowezekana kikawa ni cha kweli ni kuhusu labda pengine kaamua tu ku back off kidogo, kuchill na kuamua kufanya mambo mengine, kwa sababu ni mtu ambaye mpaka sasa hivi kashajitengenezea na yeye utandawazi mkubwa, watu wanamfahamu, wanajua uwezo wake wa kazi. So Hanscana sio mara yake ya kwanza kufanya kazi na Diamond, na Hanscana ndo kijana wa, I mean Kenny ni kijana wake wa muda mrefu. Yeah, alikuwa trained kwa Hanscana. Kwa hiyo Diamond kurudi kufanya kazi na Hanscana sio ajabu, wala haimaanishi kwamba eti ndo Kenny sasa akagombana na Diamond. No. No, I don't buy it.
Sema kama tumemiss Aslay hivi.
Kweli bana, hata mimi mwenyewe yani dai bwana Aslay, sijui bwana Aslay yani Aslay sijui yuko wapi. Alafu unajua juzi kati nilimpigia simu manager wake na yes Chambuso, na kujaribu kufanya namna ya kuonana na Aslay kwa ajili ya masuala yetu ya ICU, lakini kama imekuwa ngumu hivi, sijui shida ni nini. Sijui shida ni nini, lakini inaumiza kidogo kichwa kujaribu kutafakari, ukiangalia kwamba hapa katikati alikuja vizuri na nini, labda kutoka kuna kitu binafsi kinamsumbua, kwa sababu ni zaidi ya tunahesabu si miaka mingapi, unajua hata mtandaoni yani nimeona kabisa yani pamepoa sana. Yeah.
Au kaoa kimya kimya mwamba.
Wewe umesikia taarifa hizo za yeye kuoa?
Nakuuliza sio ndo mwenye isu yake bwana.
Kweli mimi ndo mwenye asili yangu, Aslay hajaoa. Kimya kimya Aslay aoe. Ha? Sasa kwa nini aoe kimya kimya? Vile zile harusi za kwamba tunapika ubwabwa tumemaliza. Hapana. Hawezi kufanya kitu kama hicho.
Sababu una maneno gani kumwambia Aslay, maana wabongo wanamisi sana.
Yeah, I think Aslay asitupe talent kirahisi rahisi hivyo, maana ni kama vile anaitupa. Unajua saa nyingine pia pamoja na kwamba sawa tunakufahamu, tukitaja kwamba list ya wasanii wa Bongo Aslay ni miongoni mwa list ambayo unaweza kuifikiria, lakini sasa hivi hata ukisema uanze kutajiwa ma list, yani Aslay ndio utamkumbuka mwisho. Unaona hapa mwenyewe umeniuliza kuhusu Aslay, mwenyewe nimeshtuka. Hey, Aslay, you understand? Sijui kwa sababu ya marehemu hapa labda pengine alivyotutoka, maybe Aslay labda na yeye pia vitu fulani labda vilimsumbua, you never know, kwa sababu hiko ndio kipindi ambacho tunakumbuka Boss Ruge alikuwa anajitahidi sana kumweka Aslay katika ramani kubwa. Kwa hiyo you never know. Alifanikiwa ndio, lakini sasa ndio tuko bado tuko on the road to, unaona bado vitu vikubwa bado vilikuwa vinaendelea kufanyika na pengine vingine vikubwa yeye mwenyewe Aslay anavifahamu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukimya wake, unajua kuna sintofahamu nyingi. Yeah. Yani kuna sintofahamu nyingi, na mimi kinachonitiaga wasiwasi kuhusu hawa watu maarufu kuwa na ukimya wa design hii, ghafla tu unasikia mtu yule mbona anaumwa kalazwa.
Au unasikia kuna ugonjwa unamsumbua. Ndio hicho kinachonipa wasiwasi. So we need to see more of him. Yaani tunahitaji kumuona sana. Tunahitaji kuona mangoma manini, au labda kaogopa mziki wa Mboso. Maana Mboso naye anaburuza kweli kweli. Kwa kwamba anaogopa Mboso anavyoburuza.
Inawezekana sababu hiyo.
Hamna, inawezekana pia. Inawezekana anajitafuta. Wewe mwenyewe umesikia sikia eh?
Kameramani huyo, kameramani wangu lakini.
Cameraman wako mwenyewe kasikia sikia. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo inawezekana yeye mwenyewe anajitafuta sasa, hapa mimi nitaingiaje? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaimba kwenye bendi moja. You understand? Ya moto bendi. Kwa hiyo wanajuana kweli kweli.
Wanajuana kweli kweli.
Sasa Mboso muziki wake kweli, Mboso yuko vere.
Moto.
Wa moto, wa moto. Mimi mwenyewe Mboso namsikiliza sana.
Hivi Mboso sio yule alomfunika Lava Lava mashabiki wanavyosema.
Sasa Lava Lava sasa. So utamweka Lava Lava na Mboso. Lava Lava akae kwa kutulia kwanza.
Endelea na Loliva ama?
Kwanza Lava Lava sitaki naweza kukufuru hapa. Hebu tumalize bana, tumalize bana.
Okay, kwa kumalizia bwana, harusi ndio hiyo inakaribia. Watu wavaje wajipangaje na harusi yako bwana, harusi mtarajiwa?
Bana, ndugu mwandishi wa habari, hapa ngoja nikae kama ki press conference. Ieleweke tu. Kwanza juzi tulikuwa tumepost nini? Tumepost official, maana watu wanaalikwa katika mifumo miwili. Umeona mfumo wa e-card ambao unasimamiwa na washikaji zangu wanaitwa Ngeremo, alafu mfumo wa e-card ya usitoe hata kwenye mfuko, usijue ukaiweka alama alama ya midole.
Kaitia bara bule.
Ukaitia balaa ikananili. Hii ni kioo cha dhahabu, cha kioo kabisa, yani glass kabisa. Kwa hiyo huu ni mfumo wa mwingine, na mifumo yote watu wanaalikwa mifumo yote, design zote mbili.
Mambo ya kisasa sana. Bwana wadhifa wako.
Na zote ni mifumo yenye nyadhifa taratibu taratibu. Hivyo hivyo. Kwa njia ya kielektroniki na kwa njia hii hapa. So ni Royal Wedding ndio inafanyika tarehe 2, ni siku yangu kubwa na ni kubwa kwa namna nyingi sana. Ni kubwa kwa mimi na mwenzangu, kubwa kwa mimi na kampuni yangu na vijana wangu na wasaidiana nao kufanya vitu vya hapa na pale. Ni kubwa kwa namna kama zote. Na of course naishukuru sana, naishukuru Clouds kwa kunikombatia sana kwenye hili jambo. Unajua mimi ndo nitakuwa kijana wa kwanza kurusha jambo lake live la kiharusi kupitia media kubwa kama Clouds.
Kwa number one entertainment media.
Sasa anasemaga Aristotle mwenyewe lazima tujue kutofautisha. Kwa yes, the number one lifestyle media station itakuwa inasimamia kwenye mchongo huo. Dress code ni white and gold, mastaa wote watakuwepo, mastaa ambao ni marafiki zangu
Hata Konde atakuwepo.
na corporates. Konde sasa hivi basi bahati mbaya yuko Marekani, angekuwepo. Tena Konde na ujumbe kwa Harmonize. Harmonize, fanya mpango tutafute ICU, maana tuna balaa kubwa hilo linalokuhusu. I think hata mameneja wake wafanye mpango tu watutafute. Kuna jambo zito sana, na hilo jambo ni Ijumaa hii linaenda duniani.
Tuwape kodi au tukaushe?
Yani tukaushe. Nye wenyewe hakikisha kwamba mkosi ICU ya Ijumaa hii, lakini otherwise kwenye Royal Wedding of course nishawalika wote Konde Gang. Mambo mengine ni kazi tu jamani. Hata baada ya Ijumaa asijisikie kama vile labda vibaya au nini, maana jambo ni heavyweight, zito sana, zito, nitakwambia pembeni, zito mno. Yani hata watu wanaangalia YouTube sasa hivi jamani, ni zito. Mtakutana nalo kwenye post itakayofuata ya Bongo Trending. Lakini otherwise you guys are invited. Kutoka kuna treatment tofauti nzuri tu. Mimi sio kama nili dada yetu kwamba oh, ukishakuwa na jambo online hawaruhusiwi. Si unajua dada yenu yule au mjui eti cameraman? Ulishasukumiza sukumiza sana pale mlangoni na mabouncer. Kwa hiyo itakuwa ni royal wedding kweli. Dress code ni white and gold. Ukiona tu mwandishi wa habari haruhusiwi kuingia, ujue ni kwa sababu hajazingatia mavazi. Na labda pengine hana mwaliko, kwa sababu waandishi wa habari wako wengi, hatuwezi kumwalika kila mtu. Umeona? Kwa sababu ukialikwa kwenye sherehe lazima of course ule kama wanavyokula wageni wengine, lazima uenjoy na lazima ufanye kilichokuleta. So kutakuwa kuna baadhi ambao wataalikwa na wata represent na nini. Ni tarehe 2 na tunawashukuru sana. Of course mwenzangu namshukuru Laula, napenda kumuita Mama T. Namshukuru kwa sababu tunazidi kupeana moyo ili jambo lipite, na nashukuru ndugu zangu kutoka huko Makigoma, huko Mbeya, Mbeya wapi. You understand? Nashukuru of course my fellow colleagues hapa State of Art. Itakuwa ni siku kubwa sana kwetu. Kutakuwa kuna yani kwa kifupi itakuwa kuna vitu vingi sana vinafanyika. Kuna mtu mmoja akakomenti kwamba sasa hii ni harusi au ni fiesta?
Wakae kwa kutulia. Yani wakae kwa kutulia. Hii ni zaidi ya harusi. The Royal Wedding White and Gold Gala. Mtu anataka kujishirikisha, jamani, tushazoea desturi ya Waafrika tunashangishana. Kwa kadi ni 100,000. Ukitaka kadi kama hii ifike mlangoni kwako 100,000, kwa sababu mimi mwenyewe pia situmii mawe pale, natumia wazfa. Wala hata siko vizuri, najikongoja. Ila tunawashukuru sponsors wote walio support pale.
Sasa mimi nawaza kwa nini usimwalike bilionea mmoja katika kina Mo, kina Rostam, kina Azam ashirikie jambo mapema lishe.
Inawezekana vizuri. Tusema basi tunajua saa nyingine pia sitabidi tuoneshe na sisi pia tunajiweza kufanya majambo yetu wenyewe. Okay. Unaweza kwenda kusaidiwa na bilionea. Siku hizi mabilionea wanachambana hadi kwenye mitandao, uone. Nilimchangia yule milioni 100. Acha tu nifanye mwenyewe nijikongoje. Jamani, mtakachokikuta nani?
Juma Lokole na Maimartha hapo katika tunataka Juma Lokole hapo kamati gani Juma?
Yes, Juma na Maimartha wamenichangia vizuri tu. Siwezi kutangaza wamenichangia shilingi ngapi, lakini wasifa mzuri maskini. Kabisa kila mmoja amenipa wasifa wake, package na bahasha yake, lakini Juma atakuwa kwenye red carpet. Kwa hiyo watu wajiandae. Kwenye red carpet tutakuwa kuna Juma Lokole na Shade. Shade Weris kutoka Clouds, Juma Lokole kutoka Wasafi TV. Kwa mara ya kwanza itakuwa ni kitu cha kitofauti kwamba media mbili zitakuwa zinaungana kwa ajili ya kufanya jambo moja, lakini sio kuungana kwamba kuungana, ila tu personality zao zinaungana kwenye jambo moja. Ishara kubwa sana ya upendo hiyo. So Maimartha atakopo ni host pamoja na Adam Mchomvu. Yes, kwa sababu Maimartha ana uzoefu wa mambo ya kuhost harusi, lakini Adam Mchomvu ni kwa sababu hii sio harusi ile ya kizeezee tulizozoea. Baba mjomba, sijui baba mkubwa, baba mdogo. Wale watakuwepo tu, yani wale watakuwepo, lakini sasa sio zile za kwamba eti Wanyakyusa wanaingia na makreti ya soda sio na migomba ya ndizi, hapana. Ni harusi ya kiroyo na nimeshaomba sana Wanyakyusa wasiniangushe kwenye hilo. Yani ndio maana nimeweka security ya kutosha kule kule, yataishia juu. Yani mpaka nyie mje kuyaona hiyo migomba itakuwa sio leo. Nimewaomba sana, nimewaomba kwa unyenyekevu Wanyakyusa, please naomba msije na migomba.
Na media je sionyeshe
Na msije na jezi za timu. Yani njoeni na white and gold. Yani wajitahidi Wanyakyusa. Bora avae kiatu cha gold, suruali ya gold, t-shirt ya nini, shati la gold, kuliko sasa aje na migomba ya ndizi. Maana nao wakiamua kuharibia shughuli na wakujaga na zile nyimbo nyimbo zao zile. Kwa hiyo Adam Mchomvu atasimamia upande huo. Official DJ ni DJ Diomi na DJ Scratch Designer, lakini kuna Hyperman ambaye kuna T-Boy 360, kuna Nixon George Lugakali pale, umeona. And then of course kuna ma CEO wa makampuni makubwa hapa nchini watakuwa wanaalikwa, kuna viongozi mbalimbali ambao tumewatumia mialiko. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kwa ile idadi ya watu ambao tungependelea kuwaona wakiweza kufika, basi jambo litakuwa ni la heri. Kwa hiyo no, Serena, mimi unaniona nimekaa wa Serena.
Fanyika Serena.
Mimi sipendagi vitu vya kawaida chief. Mdogo wangu, mimi I have 10 years, zaidi ya miaka mingapi? 2009 mpaka
Bongo